Ili kwamba tuwe pamoja na wewe mtu wa Mungu. Mungu anakupenda sana, nasi pia tunakupenda kwa sababu wewe ni sehemu ya maisha yetu. Tunakupenda kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipenda ulimwengu, na kwa sababu ya hiyo akatuachia jambo moja kwamba tupendane katika jina la Yesu. Wiki iliyopita nilikuletea neno ambalo linasema kwamba Mungu anakukumbuka, ya kwamba Mungu anakukumbuka katika hali zako, katika shida zako na katika maisha yako Mungu anakukumbuka. Leo nataka nishiriki pamoja na wewe na neno moja ambalo naamini pia kwako itakuwa na baraka kwako. Katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza mlango wake ni wa 3 mstari wa 8. Ningependa nisomewe, nisaidie Biblia. Nisomewe Biblia. Kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wake ni wa 3 mstari wa 8. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo alidhihirishwa, na kusudi la kudhihirishwa kwake ni kwamba aweze kuharibu kazi za shetani. Yaani kwa maneno mengine, Mungu hapendi mwanadamu ambaye alimuumba kwa jina lake, yaani alimuumba kwa sura yake, ili kwamba aweze kuteseka. Siku zote Mungu anataka kuona ukiwa na furaha, anataka aone kwamba ukiwa na amani, anataka aone mwili wako ukiwa na amani, anataka aone ukifanikiwa. Maana kuna watu napoongea siku ya leo, wengi walipewa laana walipotoka makwao, walilaaniwa wakaja mjini, na laana hiyo inawafuata maisha yao. Wanajaribu hiki hawafanikiwi, wanajaribu kile hawafanikiwi, wanajaribu hii hawafanikiwi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Yesu. Maandiko yanasema kwamba Yesu alikuja ili kwamba niwe na uzima, kisha niwe na uzima tele. Alikuja ili kuziharibu pia kazi za shetani, ili kwamba nibaki mtu huru katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo jioni ya leo Mungu ako na mpango mwema na maisha yako, mtu wa Mungu. Wewe unayepita, wewe uliye katika biashara zako, wewe unayesikiza kwa saluni pale, wewe unayesikiza pale kwa mahindi, wewe unayesikiza pale dukani, wewe unayepita, wewe ambaye katika nyumba yako, maandiko yanasema Mungu anakujalia na ana kusudi njema ama ana mpango mwema na wewe. Kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wake ni wa 3 mstari wake ni wa 8 peke yake. Yohana wa kwanza mlango wake wa 3 mstari wake ni wa 8 peke yake.
Inasema waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yeyote anayefanya dhambi, maandiko yanasema kwamba huyo ni wa Ibilisi.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi tokea mwanzo, hiyo ndio tabia yake, na Mungu hataki kwamba sisi wanadamu tulioumbwa na sura yake tukae katika dhambi.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Maandiko yanasema kwamba kwa kusudi hilo, kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Jioni ya leo Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatupenda kiasi kwamba alimtoa Yesu ili kwamba tuwe na uzima, ili aziharibu kazi za shetani katika maisha yetu. Siku ya leo mtu utakuja kuniambia kwamba mimi sijafungwa, mimi niko vizuri, lakini mbona hufanikiwi? Mbona hauendelei? Mbona uko vizuri? Mbona ndoa yako inavunjika? Mbona unataka kuolewa uishi kwa ndoa yako? Mbona watoto wako wanaharibika? Unahitaji Mungu katika maisha yako, unahitaji Mungu katika biashara zako, unahitaji Yesu katika maisha yako. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba mwana wa Adamu alidhihirishwa, Yesu alidhihirishwa, Yesu aliletwa duniani, Yesu alitolewa kwa msalaba ili kwamba akaweze kututoa katika laana zote, katika shida zote, katika hali zote. Wengine tumelaaniwa na watu, wengine tumefungwa na wachawi, wengine tumehangaishwa, maisha yetu yasiwe sawa sawa, wengine tunafanya kazi hatupati fedha, hatuendelei, na tukipata fedha tunaingia kwa magonjwa, tunaingia kwa shida, tunaingia kwa shida. Tunahitaji Yesu katika maisha yetu. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alitolewa, Yesu alitolewa ili kwamba tuwe na uzima wa milele, na zaidi sana alitolewa ili kuziharibu kazi za shetani.
Yes.
Kazi za shetani ni gani? Kazi za shetani ni magonjwa. Kazi ya shetani ni laana. Kazi ya shetani kukuhangaisha. Kazi ya shetani kufanya ndoa yako isisimame. Kazi ya shetani kufanya kwamba usione mbele. Kazi ya shetani kukuhangaisha maisha yako ili kwamba usiweze kusimama. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikuja ili kujaribu kazi za shetani za aina yoyote katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana amekuja, usikimbilie kamtini, usikimbilie dawa, Usikimbilie vitu ambavyo ati kwamba sijui unajitega, unajiweka vizuri ndio shetani asiingie usirogwe, unajiweka ndio sijui kwamba biashara ziendelee, sijui unafanya ndio usiharibiwe. Nataka nikushauri siku ya leo na kwamba kuna Yesu. Yesu ametolewa. Yesu amekuja ili kwamba tuwe na uzima. Amekuja ili kuharibu kazi za shetani. Amekuja ili kuharibu laana. Ametolewa ili kuharibu dhambi zote katika jina la Yesu. Niwe sisi wenyewe atumpatie Mungu nafasi aingilie maisha yetu, atubadilishe, atupiganie, atusaidie. Kwa hivyo ndio sababu unalala peke yako, unalala katika biashara, unalala katika maisha, unalala katika maisha yako, lakini hauoni mbele. Jioni ya leo nataka nikuambia kwamba namshukuru Mungu kwa sababu Yesu amekuja, Yesu ametolewa, Yesu aliona kilio chetu. Akiwa pale mbinguni aliona uzito wa mwanadamu, aliona shetani vile anakuhangaisha, aliona shetani vile alivyo na mipango mibaya na maisha yako na maisha yangu na maisha yule mwingine. Akasema hapana, nitamtoa mwana wangu ili kwamba aende akaokoe watu wangu katika jina la Yesu. Na ndio siku ya leo tunamhubiri huyo Yesu. Hatufanyi sarakasi, hatuchezi kwa sababu kwamba tumechanganyikiwa kama watu wenye wazimu barabarani. Hatufanyi hivyo kwa sababu sisi ni watu wazima, ati kwamba mbona tusijifiche. Wengine wanasema mbona watu wasijifiche mahali ili wadansi huko. Sisi tunadansi hadharani kwa sababu Mungu ametuokoa, Yesu ametubadilisha, Yesu ametufanya upya katika jina la Yesu. Nataka nikushauri mtoto wa Mungu, popote ulipo, unamhitaji Yesu katika maisha yako. Mwingine ataniangalia mahali alipo aseme simhitaji huyo Yesu, lakini wacha nikwambie, utamkataa leo lakini kesho utamhitaji. Utamkataa leo lakini wakati mtoto atakuwa shindaka utamhitaji. Utamkataa leo lakini wakati magonjwa atakufinya utamhitaji. Utamkataa leo lakini wakati utafinywa kidogo utamhitaji. Heri kuandaa maisha yako mapema katika jina la Yesu.
Amen.
Wengi wanashangaa wanasema kwamba watu wamepoteza, wanapoteza muda, hawa watu wamechanganyikiwa, hawa watu hawana la kufanya, hawa watu wasiongende nyumbani, hawa watu. Lakini nakuambia one day utamhitaji Mungu na utakumbuka injili hii, utakumbuka maandiko haya, utakumbuka wakati huu. Kila wakati una raha ndani yako, wewe haumhitaji Yesu. Wakati uko katika furaha yako haumhitaji Yesu. Unaona kila kitu kinaenda sawa sawa, unaona wewe ni bingwa, unaona wewe ni mbabe, lakini kuna siku moja utamhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya hiyo tunakuletea Yesu mapema, ujiandae, mpokee Yesu akuwe msaada kwa maisha yako, atengeneze maisha yako, akutengeneze upya. Maana maisha yako si mazuri, maisha yako hayapendezi. Wewe ni kijana mdogo unakaa mzee. Bwana asifiwe sana. Wengine wamekuja katika maisha lakini hawafunguki macho waone. Pokea Yesu akutengeneze maisha yako. Tuna raha sana tulio ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna shida ya kulala na kuhangaika. Watu ambao hawajawaona Yesu ndani yao, hata kulala kwao ni shida. Wengine wanahofia maisha yao, wengine wanahofia watajua wataamkaje, wengine wanahofia sijui maisha yao ya baadaye yatakuwaje, wengine wanahofia sijui hali yao itakuwaje. Lakini tulio ndani ya Yesu hatuogopi wachawi, hatuogopi yeyote, maana tuko na Yesu ndani yetu. Maana maandiko yanasema alidhihirishwa ili asiharibu kazi za shetani, anajaribu kazi za uchawi, ili biashara zako haziendelee.
Yes.
Unamhitaji Yesu ndani ya maisha yako, unamhitaji Mungu katika biashara zako.
Amen.
Mwambie Bwana, hizi biashara hazitembei, naomba nakuhitaji, naomba Mungu badilishe maisha yangu katika jina la Yesu. Labda unapata kwamba watoto wako hawako vizuri, unapata watoto wako wamechanganyikiwa, hawaendelei. Kile unahitaji ni kwenda mbele za Bwana na kuambia Yesu, nakuhitaji, siko na wewe ndani yangu, lakini nakupokea leo, tengeneza maisha yangu katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Leo hii katika maisha yako unakaa unajihurumia, unasema mimi nimepotea, mimi nimepita na wakati. Wengine wanajihurumia katika maisha yao, wengine wanapoongea maneno haya wanasema hii ni porojo tu, nimejaribu lakini imekuwa ngumu. Nataka nikushauri siku ya leo ya kwamba mpokee Yesu, mruhusu Yesu maishani mwako, wewe unakaa mbali na Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo Yesu alidhihirishwa ili kuharibu kazi za shetani.
Keta ni kazi za shetani.
Yeah.
Ulevi ni kazi za shetani.
Mm.
Kupigana kwa uchawi ni kazi za shetani.
Yes.
Kuto kusimama katika ndoa, hiyo ni kazi za shetani. Kuto kuendelea umekuwa addicted kwa pombe, hiyo ni kazi za shetani. Na leo nanyamazisha kazi zote za shetani katika jina la Yesu. Kila aina ya pepo ambayo amesimama ili kuhangaisha watu wa Mungu, kufanya watu wakae wako serious wakati wanacheka. Unajua watu nikueleze, shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Ushaona mtu akilewa vizuri, wakati anacheka ni kama ako serious. Yaani anacheka wewe, yaani wacha niwaambie, shetani mwongo bwana. Anakuona kwamba ni mbabe, lakini wewe si mbabe, unaharibiwa na shetani. Na ndio sababu tunasema tunapiga kampeni ya kwamba wachana na shetani. Wachana na shetani.
Yes.
Wachana na kazi zake, mpende Mungu.
Mm.
Mtu anakuangalia hivi, baada ya kuangalia na uso ambaye ni short, anakuangalia anacheka na kumbe ako serious. Yesu unashangaa, yaani pombe yenyewe tunakunywa lakini hata kwanza itusaidii. Inakufanya inakuharibu, ni kitu chungu kwa moyo wako, lakini unakatalia. Wacha kung'ang'ania dhambi. Dhambi sio ndugu yako.
Yeah.
Dhambi sio ndugu yako.
Mm.
My friends, dhambi sio ndugu yako. Shetani atakuangamiza tu. Mpokee Yesu akupe maisha marefu at least. Uishi maisha marefu duniani ukule ugali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua sasa nikuuliza unahitaji kukufa sasa ndio mbinguni, unasema hapana. Naachaje ugali? Hata ikifika 200 hivi Mungu niache nikule kule ugali. Lakini wewe unakula kitu kibaya kinaingia katika mwili wako. Unaweza kuacha ugali mapema. Kubali Yesu, songe songe kidogo.
Yes.
Kubali, maana dhambi hupunguza miaka za mtu. Yaani leo kama kuna miaka 25, endelea kukunywa pombe. Endelea kunywa kuvuta bangi. Miaka chache ijayo utakuwa. Siku chache ijayo utakuwa, utapigwa risasi ukufe, ama ukufe wewe ikuue. Wacha nikwambie ukweli, pokea Yesu ili kwamba atengeneze maisha yako. Tengeneza maisha yako kumpokea Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema kwamba Yesu alidhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani. Ulevi ni kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenda kwenye maleji ni kazi za shetani.
Yes.
Unaacha familia, uenda kwenye maleji, hiyo ni kazi za shetani.
Mm-hmm.
Unapuuza mke wako mzuri ambaye yuko nyumbani, unampuuza. Hiyo ni kazi za shetani. Na leo tunavunja kazi za shetani katika jina la Yesu.
Yes.
Hata kama ulilaaniwa toka kwenu nyumbani, mganga akakutengeneza ya kwamba hutaolewa, ya kwamba utaishi kwa ndoa, ya kwamba utahangaika na nabii mpaka ukufe, tunakanusha leo na kwamba wewe hautakufa hivi hivi katika jina la Yesu. Tunatangaza hiyo laana imeshindwa katika jina la Yesu. Na najua kuna wale wanakubaliana na mimi kimoyomoyo.
Yes.
Mungu akubariki sana. Najua kuna mtu anakubaliana na huyu mtu, anahubiri anakubaliana na huyu mchungaji kimoyomoyo, anasema Yesu nakubali hiyo, na yote ikuwe yako katika jina la Yesu, maana vitu vizuri ni vyako.
Yes.
Sasa why Yesu alikuja ili kwamba aharibu kazi ya shetani, atupe mema, atupe furaha, atupe amani. Kwa hivyo mambo mazuri, kusimama na kuendelea kwako ni furaha kwa Yesu. Kwa hivyo vitu vizuri ni vyetu katika jina la Yesu.
Yes.
Na ndio sababu tunasema ya kwamba kuwa na Yesu ndani ya maisha yetu ni furaha kubwa, maana akiwa ndani ya maisha yetu anatuongoza salama, anaharibu kazi za shetani, anaharibu laana, anaharibu kila kitu ambacho shetani ameweka kinyume chako katika jina la Yesu.
Amen. Mm.
Kisha wewe unakuwa mtu mzima, unakuwa mtu unayefaa. Kwa hivyo wachana na dhambi ili kwamba uishi maisha marefu. Wachana na dhambi, kubali Yesu katika maisha yako. Na mshukuru Mungu sana anaposema ya kwamba kwa sababu ya hii Yesu alidhihirishwa ili kujaribu kazi za shetani.
Yeah.
Inanifurahisha sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwana wa Adamu alidhihirishwa kwako wewe unayenisikiliza, alidhihirishwa wewe unayepita, alidhihirishwa kwako ulio kwenye biashara, alidhihirishwa wewe kwako unayenisikiliza, ulio kwenye nyumba yako, ili kwamba aziharibu kazi za shetani katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Nami nakubaliana na Yesu, nakataa kila kazi za shetani katika jina la Yesu. Laana iliyotumwa kinyume cha maisha yako katika jina la Yesu, I cancel katika jina la Yesu.
Mm. Amen.
Popote ulipo, laana iliyotumwa kinyume cha maisha yako, na kwamba utafanya biashara ndogo ndogo tu, na kwamba utaendelea mbele, leo ninaharibu hizo kazi za shetani katika jina la Yesu. Ufanikiwe na uende mbali.
Maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengine leo hii wanahangaika katika magonjwa, watu wao wanahangaika katika magonjwa, yaani wanashinda watakaa vipi, wanashinda wataendeleaje. Leo katika jina la Yesu nakataa magonjwa kwa familia yako, nakataa magonjwa kwa watoto wako, nakataa magonjwa kwa maisha yako, maana Yesu alikuja ili kuziharibu kazi za shetani, na sisi tuko hapa leo kuziharibu kazi hizo hizo za shetani katika jina la Yesu. Unapopita, unaponisikia, nataka ukubaliane pamoja na mimi na kwamba maisha yako yanabadilika, njia zako zinakuwa sawasawa, ndoa yako inasimama, biashara yako inasimama, maisha yako yanasimama, laana zote zilizotumwa kwako zote zinashindwa unapokubaliana na mimi popote ulipo. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Sikusikii lakini by faith I know. Najua unakubaliana pamoja na mimi, maana kazi zote za shetani zinavunjika. Sio mapenzi ya Mungu ukae ukiwa serious wakati ati unacheka. That is not the will of God. Mungu anataka ukiwa serious uonekana serious, ukiwa unacheka uonekana unacheka. Lazima uso wako ukae vizuri, lazima maisha yako yakae vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama watu wengine kama sisi tulikuwa na chanzo kubwa sana ya kufanya vitu ambavyo tulifanya, lakini Mungu tulipomkubali siku moja kwa mkutano kama huu, maisha yetu yalibadilika mpaka leo.
Yeah.
Mtu atakuwa atakuangalia sema kwamba mhubiri hajui, alizaliwa mahali pazuri, alizaliwa mahali panapendeza, kwa hivyo hamna chochote. Tumevuta mpaka shashi, tumevuta mpaka bangi la kuchemsha, tumetengeneza kangara, tumekuwa tukitengeneza kangara upande mchanga uko tayari na kangara iko. Na tuko kwa nyumba, maisha yetu ilikuwa sasa aina hiyo. Tuliteseka, lakini tulipita wakati mmoja kwa mkutano kama huu. Watu tulikuwa tunajua Mungu ni nani, tulikuwa tunapuuza, lakini siku ilifika tulipokubali kwamba Yesu ni Bwana, mpaka leo maisha yetu yalibadilika. Sikujua kwamba itafika siku kama ya leo. Hata walio wa miaka sawa na mimi, tuliolelewa pamoja na wao, leo hii hawako. Leo wengine waling'olewa meno, wengine waliuawa, wengine wako makaburini, wale ambao wako na miaka sawa na mimi. Kwa sababu gani? Shetani atakupa miaka mingi. Shetani hakupi maisha marefu. Msichana unayenisikiliza, shetani hakupi maisha mengi, anakupa maisha machache sana. Anakutoa kwa huyu anakupeleka kwa huyu, anakupeleka kwa huyu anakupeleka kwa huyu, na kabisa anakuangamiza. Na unayenisikiliza, shetani hawezi kukupa maisha mazuri, atakupeleka huku na huku hadi dakika kwamba amekuangamiza. Hayo ndio mapenzi ya shetani, ile ndio lengo la shetani, anakuhangaisha siku zote. Unapata hela zako unahangaika nazo, una maisha yako unang'ang'ana nayo mpaka ahakikisha kwamba amekumaliza. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba mwana wa Adamu kusudi la kuja duniani, kusudi la kuja katika ulimwengu huu ni kwamba akaweze kuharibu kazi za shetani. Na leo hii pia tunaharibu hizo kazi pamoja na Yesu. Bwana asifiwe sana. Naamini ya kwamba popote ulipo, neema ya Bwana umesikia neno hili. Najua kwamba umesikia neno hili popote ulipo, kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, na katika kila hali. Walioketi najua mmesikiliza, walio kwenye biashara najua mmesikiliza, kila sehemu najua mmesikiliza. Nataka niwatamke baraka juu ya maisha yako, biashara zako hazitabaki vile vilivyo katika jina la Yesu. Laana zilizokuja kinyume cha biashara zako, kinyume cha maisha yako, kinyume cha wewe unayenisikiliza, popote unaona kwamba ni kama maisha yako yalipelekwa vibaya, leo natangaza ya kwamba laana hizo zote zinavunjika katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni zaidi ya mshindi, na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba wewe ili kwamba uwe sawa. Nimesema ni mapenzi ya Mungu ili kwamba uwe vizuri, ni mapenzi ya Mungu ili uwe na afya nzuri, ni mapenzi ya Mungu watoto wako wawe salama, ni mapenzi ya Mungu ndoa yako imarike, ni mapenzi ya Mungu mwili wako uwe salama, ni mapenzi ya Mungu uwe na afya njema. Sema amen popote ulipo. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu uwe na amani, uwe na furaha, uwe na maisha mazuri. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, na ndio kusudi kubwa la mwana wa Adamu kuja duniani ili kuharibu kazi za shetani, ili kwamba tuweze kuwa huru, tutembee maisha ya huru, tutembee maisha ya wazi, tutembee maisha ya kupendeza katika jina la Yesu. Yesu anapokuja katika maisha yako anakufanya unang'aa. Angalia watu ambao wamemjua Yesu, ndani ya maisha yao wanang'aa, uso wao unapendeza, kuvaa kwao kunapendeza, maisha yao yanapendeza, wana matumaini ya baadaye, hawana alama kila mahali kwenye mwili zao.
Kwa sababu wana Yesu ndani yao. Lakini wewe ambaye una Yesu ndani yako, una kasoro nyingi. Unapojiangalia haujielewi unaenda wapi, unatoka wapi. Mwingine akiamka asubuhi hajui maisha yake anaenda wapi, anaenda wapi, yanatoka wapi, anaenda wapi. Lakini wale ambao wanamjua Yesu wanajua wanatoka wapi, wanajua wanaenda wapi, wanajua mwisho wao ni wapi. Na ndiposa nakwambia kwamba pokea Yesu Kristo katika maisha yako ujielewe. Maana leo hii hata ujielewi. Haujielewi siku ya leo, kwa sababu ukiwa hauna Mungu ndani yako, ikiwa hauna Yesu ndani yako, ikiwa utamkubali Yesu katika moyo wako, utakaa maisha yako kuta kujielewa. Yeyote atakaye atakupeleka mahali anataka. Kama ni kijana, mwenzako atakuchukua atakwambia njoo tukunywe pale. Kama ni kijana, mwenzako atakuja kuchukua twende tuibe pale. Ukiwa wewe ni kijana, mwenzako atakuchukua atakwambia twende upande huu. Unaona, utakuwa unaelekezwa tu na kila upepo. Lakini kama umemjua Yesu umekuwa kijana, utakuwa focused, utaelewa unaenda wapi, unatoka wapi, unamalizia wapi. Kwa hivyo kuwa na Yesu katika maisha yako ni faida kwako, si hasara kwako, katika jina la Yesu. Na ndiposa maandiko yanasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kwamba tuwe na uzima, alidhihirishwa ili kwamba aziharibu kazi za shetani, amedhihirishwa ili kutengeneza maisha yetu. Jioni ya leo, mtoto wa Mungu, mtu wa Mungu popote ulipo na popote unaponisikia, najua kwamba Mungu anakusudi njema na wewe. Mungu anakusudi na wewe kijana. Mungu anakusudi na wewe mama. Mungu anakusudi na wewe mzee. Mungu ako na kusudi na ndoa yako. Mungu ako na kusudi na watoto wako. Mungu ako na kusudi na ndoa yako. Mungu ako na kusudi na maisha yako. Na ndiposa jioni ya leo ninasema kwamba Mungu ana kusudi na maisha yako. Simama vizuri, mpokee Yesu. Wacha kuwaste your time katika vitu ambavyo havifai. Wacha kuwaste your time katika hali ambayo haifai. Waste your time kwa Mungu na utapata faida. Bwana asifiwe sana. Kuwa katika Yesu Kristo ni faida. Kuwa katika Yesu Kristo ni faida. Kuwa katika Yesu Kristo ni raha. Kuwa katika Yesu Kristo ni kuna mwelekeo. Kuwa katika Yesu Kristo kuna uimara. Kwa hivyo pokea Yesu. Vitu vingine Mungu anataka abadilishe tu, lakini kwanza umkubali akuje ndani yako. Wengine wanapoongea hivi wasema kwamba sisi tulilaaniwa kitambo, hatuwezi tukaendelea. Kwetu tuko hivi, kwetu kwa hivi tutaendelea. Baba wa babu wa babu wa baba, yeye aliharibu, sijui aliharibu mama yangu, aliharibu watoto wetu, baba hatutaendelea. Nataka nikuambie, ukiwa na Yesu Kristo chochote kinawezekana. Ukiwa na Yesu Kristo laana zote zinavunjika, maisha yanatengenezwa upya, unakuwa salama. Watu walioangalia maisha yako wakatarajia kwamba utaisha, miaka zijazo wanaona umeendelea, miaka zijazo wanaona umepanuka, miaka zijazo wanaona kwamba ni mtu unaenda mbali, na miaka zijazo watashangaa kwamba wewe ni mtu wa pekee. Lakini ukiendelea kumkataa Mungu ni kuachilia maisha yako yaharibiwe na shetani, ni kuachilia maisha yako ili shetani ayachezee. Na kwa sababu ya hiyo, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kwamba tuwe na uzima, ili kwamba tuwe na uzima, ili kwamba tuwe salama, ili kwamba tuwe na uhakika wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wacha Bwana wa mbinguni awabariki, wacha Bwana wa mbinguni awatie nguvu, wacha Bwana wa mbinguni akawainue wote ambao wananisikiliza na mahali sauti hii imefika usiku wa leo na wakati kama huu, natamka baraka juu yako, natamka kusimama juu ya maisha yako, na yafunga laana zote kinyume chako. Wewe ambaye umehangaishwa, hauna amani, hauna furaha, jambo la maisha yako hauko sawa sawa, leo mwana wa Adamu akakuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Wengine wana magonjwa ya ajabu ajabu, Mungu akuonekanie, akupe uponyaji katika jina la Yesu. Wacha Mungu akutengeneze tena katika jina la Yesu. Biashara zilizo hapa pia nazibarikisha jioni ya leo katika jina la Yesu. Biashara zote nazibarikisha, ziwe za duka, ziwe za vibanda, ziwe za nini, nazibarikisha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kazi zote za shetani hazina mamlaka. Nataka tuende pamoja na wewe popote ulipo jioni ya leo ninapomalizia. Najua kwamba Mungu wa mbinguni amekuwa pamoja nawe, umemsikiliza tokea mwanzo, na najua kwamba kusikiliza kwako sio bure. Kusikiliza kwako kuna faida, kusikiliza kwako kuna baraka, kusikiliza kwako kuna faida kubwa. Kwa hivyo wewe unayenisikiliza siku zote, wacha Bwana akubariki, na polepole Mungu atatengeneza maisha yako, polepole Mungu atakupeleka mbali, polepole Mungu ataanza kukuimarisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Popote ulipo, kama nataka niombe pamoja na wewe, nataka uombe maombi haya pamoja nami. Popote ulipo, omba kimoyomoyo, ama kama unaweza kuomba kwa ujasiri, omba pamoja nami, kisha tukabidhi mbele za Bwana. Malaana zote na kazi zote za shetani zivunjike juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Popote uliposema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba Bwana unisamehe, naomba unitakase, nakataa laana zote, nakataa maisha mabaya, naomba unitengeneze tena, nikafae mbele zako, maana maisha yangu si hii.
Bwana Yesu, naomba Bwana, naomba kataa maisha nitengeneze nikafae mbele, maana maisha yangu
Maisha yangu yalibadilishwa na mchawi, maisha yangu yalibadilishwa, sio haya.
yalibadilishwa, maisha yangu yalibadilishwa.
Maana sikuzaliwa niteseke, lakini katika jina la Yesu ninakukiri kwamba wewe ni Bwana. Njoo ukabadilishe maisha yangu katika jina la Yesu, unitengeneze upya nikaweze kustahili tena katika jina la Yesu. Maana najua nimezaliwa ili kwamba niteseke kwa maisha hii, lakini Bwana nimekukubali unisamehe na uje ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye baraka, ufalme ni wako na nguvu, uweza pia ni wako Bwana. Jioni ya leo nimenena neno lako Bwana. Neno lako limesema ya kwamba wewe Yesu ulikuja duniani ili kuziharibu kazi za shetani. Baba wa mbinguni, nimeleta neno lako kama vile ulivyonipa. Na Baba, jioni ya leo ninajua kuna kazi za shetani zimeharibiwa leo. Kazi zote za shetani zimevunjika najua katika jina la Yesu. Walio na magonjwa Bwana, leo hii kazi hizo za magonjwa zimevunjika katika jina la Yesu Kristo. Walevi wote ambao wamegandamizwa katika ulevi, leo natangaza ya kwamba mfalme unaondoa kiu ndani ya maisha yao katika jina la Yesu, ili kwamba wajielewe katika jina la Yesu. Kila aina ya biashara ambayo si halali, unatangaza ya kwamba Baba wa mbinguni, ya kwamba unakomesha zote katika jina la Yesu, ili watoto wako Bwana wawe na amani, wakafanye biashara halali katika jina la Yesu. Wabariki watoto wako, waponye magonjwa yao, wasaidie siku ya leo katika jina la Yesu, maana ulidhihirishwa ili kuharibu kazi za shetani. Baba wa mbinguni, nakushukuru maana hakuna Mungu atendaye kwa mfano wako. Ni asante Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakujua ya kwamba neno lako halitaenda bure, neno lako halitapotea, neno lako halitaenda bure, bali litaokoa leo katika jina la Yesu, bali utalifuatilia ili kwamba likatende kazi yako katika jina la Yesu. Waliofungwa na minyororo ya magonjwa yasiyokuwa na tiba, magonjwa mengine ya ajabu ajabu, magonjwa mengine ya laana, siku ya leo katika jina la Yesu inatangaza uponyaji katika maisha yao katika jina la Yesu. Wanaohangaishwa na mapepo usiku na mchana hawaoni mbele, ninatangaza siku ya leo mapepo yaondoke, wakawaachie leo katika jina la Yesu. Wabariki watu wako Yesu, wainue watu wako Bwana, wakumbuke mfalme wetu katika jina la Yesu. Nasema asante Mungu wetu, heshima na utukufu zikakurudie katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini.
Amen.
Kwa hivyo tunajulikana kama